Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nimerejea tena. Twende tukasikilize neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana, Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 15, sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyie mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo tena ndani yake. Maana dunia hii tulionayo ya sasa, yaani tamaa za mwili, watu wa Mungu, na tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyie mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Nia yangu kusomea neno hili ni kukutaka ili ufunguliwe katika vifungo hivyo ulivyopitia. Kupitia neno hili, hakika Mungu anaenda kuviondoa hivyo vifungo. Mungu anaenda kuziondoa hizo changamoto. Neema Mungu aliyonipatia, amenituma nitangaze neno lake na kuwahubiria watu injili kila mahali, iwe ni kanisani, iwe ni barabarani, mpaka nimeamua niwarejee huko huko mtandaoni. Mungu ili aende kuponya hizo changamoto zako. Mungu aende kuzimaliza hizo shida zako unazozipitia. Watu wa Mungu, tuone hiki kipengele kinachosema na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Mimi na wewe hapa duniani ni mapito. Mimi na wewe hapa duniani tunapita, mtu wa Mungu. Tusizipende mambo yaliyopo duniani, tusipende mambo ya dunia. Tukumbuke ya kwamba Nabii Isaya anatuambia sisi hapa duniani ni maua tu. Asubuhi limestawi na kupendeza, lakini ikifika jioni linanyauka. Tukumbuke kwamba tunapita. Matendo tunayoyafanya hapa duniani tujue kwamba yanapita. Mimi leo ninaposimama kukutangazia neno la Mungu, jua neno la Mungu halipiti, bali litaishi hata milele. Lakini matendo yetu maovu yanapita. Na tunavyotenda mtu wa Mungu, shida, nimekuja kugundua kwamba changamoto na matatizo tunayoyapitia leo imekuwa ni chanzo cha sisi wenyewe. Maandiko yanatuweka wazi wazi kabisa. Bali Mungu anapendezwa na wale wanaomtumikia na wale waliojikana. Mungu anapendezwa na wale walioikana dunia, tamaa ya mwili, macho ya kiburi. Ndugu yangu, usengenyaji. Ndugu yangu, wivu. Mungu hapendezwi navyo, bali anapendezwa na wale wanaomtafuta kwa bidii. Kumtafuta kwa bidii ni kupi? Ni kujikana, ni kuacha yale mambo ya duniani, ni kukataa dhambi. Dhambi ina nguvu sana, lakini utakapoweza kuishinda dhambi, hakika Mungu utamuona katika maisha yako. Dhambi ina sauti. Sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ya Mungu huwa ni dhaifu sana. Huwa inasema, sio dhaifu kwa kwamba dhaifu haifanyi kazi, hapana. Huwa inanena kwa upole. Huwa inasema kwa upole sana.
Lakini roho ya dhambi huwa ina msukumo kwa nguvu, lakini sauti ya Roho Mtakatifu huwa ina msukumo kwa utaratibu sana, huwa ina msukumo kwa upole sana. Tutakapoweza kuishinda hii sauti yenye nguvu, hakika Mungu tutamuona. Hakika changamoto tunazozipitia zitakuwa ndo mwisho, zitakuwa ndo mwisho na mwanzo, zitakuwa ndo mwanzo na mwisho. Tujitahidi kuishinda dhambi. Tujitahidi kukaa katika mstari mnyoofu. Maandiko mengi yanaelezea sana. Pia anasema aketie katika mkono wake Mwenyezi atakuwa salama. Ukikaa katika sheria ya Bwana utakuwa salama. Ukikaa katika mafundisho ya Bwana utakuwa salama. Ukikaa katika neno la Mungu utakuwa salama. Utaweza kuishinda dhambi. Utaweza kuishinda hiyo roho ya kukufanya ukazini. Utaweza kuishinda hiyo tabia ya usengenyaji. Utaweza kuishinda hiyo tabia wanaita uchakachuaji, wizi. Utaweza kuishinda hiyo tabia ya kiburi. Utaweza kuishinda hiyo tabia ya ndoto mbaya. Sijui tunaelewana watu wa Mungu. Napata uchungu sana. Watu leo wanapitia mambo magumu ambayo mwanadamu kama wewe ukiyapitia, sidhani kama utaweza bila kujipa moyo. Haya yote tunayapitia ni kwa sababu tumejifarakanisha na Mungu. Haya yote tunayoyapitia, maisha, changamoto hizi zote ni kwa sababu hatujakaa sawa sawa na Mungu. Tutake sana neema ya Mungu itusaidie. Neema ya Mungu ikusaidie unaonisikiliza wakati huu. Neema ya Mungu ikusaidie unaonisikiliza wakati huu. Neema ya Mungu itufunike jamani, watu wa Mungu. Tunahitaji mkono wa Mungu sana. Maisha ya hapa duniani tunahitaji neema ya Mungu sana. Tunahitaji neema ya Mungu itusaidie. Lakini bila sisi peke yetu hatuwezi. Peke yetu hatuwezi, mtu wa Mungu. Bali neema ya Mungu itusaidie. Hakika Mungu atakuwa pamoja na wewe. Penda sana kusoma neno la Mungu. Penda sana kusikiliza neno la Mungu. Wewe dada unaonisikiliza, umehangaika kwa muda mrefu sana, ndoa yako inakusumbua. Ndoa yako ina changamoto, unatamani uvue hiyo ndoa yako. Unatamani uikimbie. Mungu, neema ya Mungu inakusaidia. Neema ya Mungu inakusaidia wakati huu. Neema ya Mungu inakusaidia kupitia neno lake, tukayaache haya maovu tunayoyapitia, tukaache hizi tabia. Wewe dada unaohangaika kupata mume sahihi, neema ya Mungu inakusaidia. Simama na Bwana, usikurupuke. Usiwe na haraka, Mungu anajibu kwa wakati. Neema ya Mungu inatusaidia, inakusaidia. Unaenda kumpata mume sahihi kupitia kuyaacha haya maovu, kupitia kuikana dunia. Mungu anakutendea. Wewe baba unaohangaika katika ndoa yako, Mungu anakusaidia wakati huu. Amini Mungu yupo anakuona. Amini Mungu yupo anakuona. Amini sasa wakati wako, tatizo lako ni mwisho. Tatizo lolote ulilonao, iwe ni uvimbe, iwe ni watoto wako, unalia na wanao, wanapitia wakati mgumu, hujui ufanye nini, hujui tatizo, hujui mtatuzi wa changamoto yako ni upi. Mungu amenituma kukusaidia. Mungu amenituma kukusaidia. Sio kazi nyepesi, sio kazi nyepesi. Mungu amenituma kukusaidia. Neema ya Mungu iko mahali hapa kukufungua mahali ulipo.
Neema ya Mungu ipo kukusaidia wakati huu sahihi. Ninavyoongea, nguvu ya Mungu iko mahali hapo sahihi. Baba, tukaombe sasa neema ya Mungu ikusaidie kuishinda dhambi, maana sisi hatuwezi. Bila neema ya Mungu, ndugu yangu, huwezi kuishinda dhambi. Bila huruma ya Mungu huwezi kuishinda dhambi, maana tumeokolewa kwa neema tu. Wote tumepita huko, wala usijihukumu. Wote tumepita huko, nimepita huko, yale unayoyafanya tumepita, lakini neema iliponiangukia yote naliyaona kama ni upuuzi katika maisha yangu. Neema ya Mungu iliponishukia yote niliyaona ni upuuzi, lakini nikasema bado sijapoteza muda, kwa sababu wakati wa Bwana ni sahihi. Nikasema bado muda sijapoteza, saa ya Bwana ni sasa, wakati wa Bwana ni sahihi. Orikarabasakarakapakasika. Baba, naomba neema yako ikamguse mama yule, ikamguse mama huyu Bwana, ikamguse baba huyu, kama neema iliyoshuka juu ya watumishi wako, neema iliyoshuka juu yangu mimi, neema iliyoshuka juu ya watumishi wengine. Naomba sahihi ikashuke kwa dada huyu, ikashuke kwa baba huyu, ikashuke kwa kijana huyu anaopitia changamoto katika maisha, anaopitia dhambi. Wakati mwingine anatamani kuziacha hizi dhambi anayoipitia, lakini hali ya maisha inakataa, inaweka ngumu. Uchumi unakataa. Wakati mwingine anatamani kuiacha hiyo dhambi alionayo, lakini maisha orikarabasakarabo. Baba wahurumie, Baba wahurumie. Baba, tunaieneza injili yako kila mahali. Kupitia kuitangaza injili, wafungue watoto wako. Rakapasakarapo sika rapo papapa sika rikarabo, uzao wake Baba, watoto wetu, watoto wao, watoto wake, wazazi wao Bwana, changamoto wanazozipitia iwe ni magonjwa ya kupandikizwa, wakati huu ni sasa, wakati umefika wa kuondoka. Yes, rakapasakaraposika rakaparakasika raposika raposika. Yes, rikarapasakarapo, neema ya Mungu ikufunike sahihi. Naamuru neema ya Mungu ikufunike sahihi. Naamuru mkono wa Bwana ikufunike sahihi. Naamuru neema ya Mungu ikufunike sahihi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba rehema mahali ulipo, mwambie Mungu akupe neema. Neema ya Mungu ikufunike wakati huu. Neema ya Mungu ikufunike sahihi. Neema ya Mungu ikufunike, ikutendee kuiacha hiyo dhambi katika jina la Yesu Kristo. Rakapasakaraposakaraposakaraposaka, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya baba huyu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kijana huyu na binti huyu. Baba, ukamsaidie neema hiyo inayosaidia watumishi wengine. Tazama, kuna watumishi wako Baba walikuwa ni warevi, walikuwa ni wavuta bangi, walikuwa ni wazinzi wa kupindukia, lakini neema iliposhuka juu yao, ukuu wako ulijidhihirisha live. Sasa na mimi naagiza ukuu wako, naagiza neema yako juu ya watu hawa, naagiza neema yako juu ya watu hawa, naagiza neema yako juu ya watu hawa, ikawashukie sahihi, ikawashukie sahihi. Kila hiyo dhambi walioikamatiria ikawe ni mwisho kwa jina La Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshangilie Bwana Yesu mahali ulipo. Amini Mungu amekusaidia. Amini Mungu unaenda kuishinda hiyo roho ya tamaa, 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 tamaa. Tukumbuke duniani tunapita. Mungu anakusaidia, Mungu anakutendea kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Napenda kukukaribisha kama ulikuwa na shida ya ushauri, umeota ndoto mbaya, unataka usaidiwe maana ya ndoto ulioota, una changamoto yoyote ile katika ndoa, ushauri wa mahusiano, una changamoto yoyote ile ya kiroho, una changamoto aina yoyote ile uchumi, watoto wako, tunapatikana maeneo ya Korogwe. Tupo maeneo ya Korogwe hapa jijini Dar es Salaam. Unaweza kupiga namba za simu ili kupata ushauri zaidi na maelekezo zaidi, ufike moja kwa moja kanisani. Namba zetu za simu ni 07 68 27 57 95, 07 07 68 27 57 95. Ukipiga namba hiyo itakuwa hewani masaa 24, utapokelewa, utaelekezwa moja kwa moja kufika hapa kanisani, aidha kupata ushauri wako ulio na changamoto yoyote ile, magonjwa yoyote ile yanayokusumbua. Mungu ametutuma kukusaidia, Mungu ametutuma kukufungua. Tutahakikisha tunafungua maisha yako, uchumi wako, kizazi chako. Adui anataka kuvuruga ndoa yako, itakaa salama kwa mkono wa Mungu, itakaa salama kupitia neno la Mungu, ndoa yako inaenda kufunguliwa. Karibu sana sana sana, asante.